Ametangaza kurejea kwa mpango wa kazi mtaani kuanzia wiki ijayo. Mpango huo ambao ulisitishwa mwaka wa 2022 unalenga kuongeza nafasi za ajira nchini.
Naam, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu ama mwanahabari mwenza Andrine Kilemi, na ambaye amekuwepo hapa tukilifuatilia swala hili, ni kwamba mradi huu unalenga kutoa nafasi ya ajira kwa vijana zaidi ya 100,000 kote nchini.
Vijana nchini wamepata afueni baada ya Rais William Ruto kutangaza kurejea kwa mradi wa kazi mtaani kuanzia juma lijalo. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya 62 ya sherehe za Madaraka Homa Bay, Rais Ruto alitaja kuwa lengo kuu ni kupunguza visa vya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana nchini. Ruto alisitisha mradi wa kazi mtaani mwaka 2022 akieleza kuwa vijana wangehusishwa kwenye mpango wa nyumba za bei nafuu.
Wa Homa Bay mjipange kuanzia next week. Ile ilikuwa inaitwa Kazi Mtaani, sasa itaanza Kenya mzima, na vijana 110,000 watapata nafasi ya kushiriki katika kazi hiyo.
Wakati akitangaza kurejea kwa kazi mtaani, Rais Ruto pia alizindua mpango mpya unaojulikana kama Nyota, yaani National Youth Opportunities Towards Advancement, na unaolenga kuongeza ushiriki wa vijana katika uchumi kupitia fursa maalum, ubunifu wa kisanaa na ujasiriamali.
Engaging over 110,000 young people across the 47 counties in meaningful work that strengthens their nation's resilience, beginning with informal settlements. Launched last year in Nairobi, the program has recorded significant success and is now being expanded to the remaining 46 counties.
Huku Kenya inapoadhimisha zaidi ya miongo 6 ya kujitawala, ahadi zilizotolewa leo zinaashiria azma mpya ya serikali kuchangia maendeleo katika kila eneo, huku Homa Bay sasa ikipata nafasi muhimu katika kuendeleza ajenda ya uchumi wa rasilimali za majini. Andrine Kilemi, TV47 kutoka kaunti.